Naam, tuelekee sasa Mbeya ambapo tunaelezwa kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani Machi 8 mwaka huu, baadhi ya wanawake wanaofanya biashara ya kuchoma ndizi mjini Mbeya wameiomba serikali kutekeleza ahadi yake ya kuwapatia mikopo wanawake hao. Mwanamke Sara Kilasa anayefanya biashara ya kuchoma ndizi katika kituo kikuu cha mabasi cha Mbeya tangu mwaka 1977 amesema licha ya kuunda kikundi cha wachoma ndizi kituoni hapo hajawahi kupatiwa mikopo kwa ajili ya kukuza biashara yao. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa Hosea Cheo.
Sara Kilasa ni mkazi wa mtaa wa Ghana mjini Mbeya ambaye amehamia kutoka Tukuyu mwaka 1973. Shughuli inayompatia kipato ni biashara ya kuchoma ndizi maarufu kama mafufu.
Na kuchoma ndizi kwangu kumenisaidia, watoto wamesoma mjini nao. Lakini sasa kwenye ndizi huko huko kuna mwingine anakwambia, we mama, ndizi gani hizo mbichi? Anakutukana, lakini unavumilia ili upate maisha, ukale nyumbani na watoto, watoto wasome. Lakini sasa katika biashara hizo tunaenda kukopa, anakupa ndizi afu baadaye anakudai mtaji hamna. Tulikuwa tunangojea watu wanasema kwamba
Maelekezo ya serikali ni kuzitaka halmashauri zote nchini kutenga 10% ya mapato yote ya ndani wanaelekeza kwa ajili ya mikopo ya wanawake na vijana.
Maana tumewahi enda hata kwenda kukopa, tumejiunga kikundi chetu tukakope manispaa au benki, lakini hawatukopeshi, wanakopesha wenye biashara kubwa. Sisi wenye biashara ndogo ndogo hawakubali kutukopesha. Ndio tunashangaa kwamba serikali si ya wote, mwenye biashara ndogo ndogo na mwenye biashara kubwa. Tulifikiri wote tutakuwa tunapewa. Tumejiunda hapa stendi kikundi kama watu 10, twende jamani, wanasema bado mikopo hamna. Ndio tunashangaa. Lakini utakuta wengine wenye biashara kubwa wanaenda wanakopa.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.